Ni matumaini yangu uko sawa kabisa. Hii ni Azam TV, huu ni Mshike Mshike Viwanjani na mimi ni Ahmed Abdallah. Karibisha kuyatazama yale ambayo yamejiri katika viwanja mbalimbali vya michezo, ukianzia hapa hapa nyumbani. Shirikisho la Soka Tanzania TFF limemtangaza Emmanuel Amunike kuwa kocha mpya wa timu ya soka ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kwa mkataba wa miaka 2. Tupate taarifa zaidi.
Taifa ya Nigeria Emmanuel Amunike mwenye umri wa miaka 47 ametangazwa kuwa kocha mpya wa timu ya soka ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, na kazi yake ya kwanza itakuwa ni mchezo wa kufuzu kwa fainali za Afrika dhidi ya Uganda mwezi ujao. TFF imemtangaza Amunike mzaliwa wa Eziobodo, Nigeria kuwa kocha mpya akichukua nafasi ya Salum Mayanga ambaye sasa amerejea Mtibwa Sugar kama mkurugenzi wa ufundi. Akimtangaza Amunike kuwa kocha mpya wa Taifa Stars mbele ya waandishi wa habari, Rais wa TFF Wallace Karia amesema wana imani mchezaji huyo wa zamani wa klabu ya Barcelona ataifikisha mbali timu ya taifa.
Ni mwalimu wetu, ni raia wa Nigeria, mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Nigeria, ameshinda vikombe vya AFCON, lakini mchezaji wa Barcelona na timu nyingine za ulimwenguni kama Zamalek. Jina lake ni Emmanuel Amunike. Kwa wale ambao mnaufahamu mpira hambabaishi, ni jina kubwa duniani kwenye mpira wetu huu. Pamoja na keria yake hiyo ambayo aliwezesha Nigeria kushinda kombe la Afrika mwaka 1994, kwenye mechi ya finali alifunga magoli mawili dakika za nyongeza ambayo ilisababisha Nigeria wawe washindi kwa kumfunga Zambia.
Akizungumza baada ya kutambulishwa, Amunike ambaye ameichezea timu ya taifa ya Nigeria michezo 27 na kufunga mabao 9 amesema anachohitaji ni ushirikiano wa kuweza kufanikiwa katika kazi yake.
We ask ourselves, is it that the African teams are not good? They are good.
Tujiulize sisi wenyewe, timu za Afrika sio nzuri?
We lack some certain elements and some content.
Ni nzuri, ila tunakosa vitu vichache.
And I so much believe in that, that we have to prepare our players.
Naamini tunapaswa kuandaa wachezaji wetu na kuwatengeneza wachezaji wetu kufahamu changamoto za mchezo kuhusiana na mchezo husika.
We have to develop our players. We must build our players to understand the challenges that the game will be bringing to them.
Nipo hapa na nimeshakuwa Mtanzania, hivyo nilivyo, nimeshakuwa Mtanzania, naishi na watu.
And I could say that I'm here.
Tunatakiwa kufanya kazi pamoja na vyombo vya habari na kila mmoja kuangalia namna tunavyoweza kukuza mpira wa Tanzania.
I would say already I'm a Tanzanian. This is whom I am. I'm a Tanzanian. I live with the people. We all have to work together from the media aspect, everybody, to see how we can develop Tanzanian football.
Moja ya mafanikio ya Amunike ni kuichezea Nigeria katika fainali za kombe la dunia za mwaka 1994 zilizochezwa nchini Marekani, huku akifunga bao lake la kwanza dhidi ya Bulgaria katika ushindi wa mabao 3-0. Amunike pia aliwezesha Nigeria kutwaa ubingwa wa Afrika huko nchini Tunisia, na hapo akatoa tuzo ya mchezaji bora wa Afrika mwaka 1994. Amunike alicheza mechi zote za michezo ya Olimpiki ya mwaka 1996 iliyofanyika Atlanta, Marekani, ambapo alifunga bao katika siku ya fainali na kuiwezesha Nigeria kutoa medali ya dhahabu. Kocha huyo alishindwa kushiriki fainali za kombe la dunia za mwaka 1998 nchini Ufaransa kutokana na maumivu ya goti. Florian Kaijage, Azam Sports.
Emmanuel Amunike alizaliwa Disemba 25 mwaka 1970 huko Eziobodo, Nigeria. Alianza kucheza soka mwaka 1990 kwenye klabu ya Concord ya Nigeria. Mafanikio yake makubwa yalikuwa kuitumikia FC Barcelona ya Hispania kuanzia mwaka 1996 hadi 2000 akiwa na timu ya taifa ya Nigeria. Alishinda AFCON 94 huku yeye akifunga mabao yote katika ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Zambia. Fuatao ni wasifu mfupi wa Emmanuel Amunike.
Baadaye mwaka huo. Amunike alianza kucheza soka mwaka 1990 na kustaafu mwaka 2004 ambapo moja kwa moja alijikita kwenye tasnia ya ukocha. Alianzia kazi ya ukocha katika klabu ya Al Hazm ya Saudi Arabia kama kocha msaidizi mwaka 2008 kabla ya kupata ajira ya kuwa kocha mkuu wa klabu ya Julius Berger ya kwao Nigeria baadaye mwaka huo. Mshindi huyo wa kombe la mataifa ya Afrika mwaka 1994 aliteuliwa kuwa kocha wa Ocean Boys ya kwao Nigeria pia mwaka 2009 ambapo alidumu klabuni hapo kwa miaka miwili.
Nyota huyo wa zamani wa Zamalek ya Misri, Sporting CP ya Ureno na Barcelona ya Hispania aliteuliwa pia kuwa kocha wa timu ya vijana chini ya miaka 17 ya Nigeria mwaka 2014, ambapo alidumu katika nafasi hiyo hadi mwaka jana. Winga huyo aliyechezea timu ya taifa ya Nigeria mechi 27 za mashindano na kufunga mabao 9 alipata ajira pia ya kuifundisha Al Khartoum Al Watan Sports Club ya Sudan mwaka jana kabla ya sasa kupewa nafasi hiyo ya kuinoa Taifa Stars.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.